Zaburi 29 mstari wa 2. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tena tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho na wote wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nami nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa nani? Tumtangaze Yesu aliye hai. Amina wapendwa. Lakini nimalize kwa kusema maneno yafuatayo. Nitoe mfano mmoja jinsi wokovu ukiuzoelea kinachotokea nini. Daima ukizoelea wokovu, kuna watu wanazoelea wokovu. Yaani kuna mwingine ameizoelea kwaya, haoni mabadiliko, yeye ameizoelea tu kwamba utaratibu wetu ni wa kuingia saa 10, tunatoka saa 12. Yeye hapati chochote. Wenzake wanafunguka, wenzake wanapiga hatua. Na ndio maana niwahi kuwauliza sehemu fulani, umewahi kuona mwanakwaya anayeshona sare kila siku akavaa vibaya? Umewahi kuona? Sasa acha hiyo kwaya afu uone kama utashona nguo mpya. Ukimheshimu Mungu naye anafanya nini wapendwa? Mimi nakutanaga na maneno mengi sana, sio kama nyie wanakwaya mnakutana nayo. Mtu anakwambia nyie mabegi yenu yamejaa sare. Mwambie sare sio sare tu, na suti zipo. Sio suti tu, hata nguo za vitenge na vitambaa vipya vipo. Hatujaamua tu kuvaa leo, vipo. Uongo wapendwa? Kwa hiyo wapendwa, tumtumikie Mungu ili Mungu atuheshimishe. Atuheshimishe katika mionekano yetu, atuheshimishe katika kazi zetu, atuheshimishe katika familia zetu. Mwingine unaweza ukawa huna kazi yoyote, lakini Mungu akakujalia wale watoto wakainuka, ukashangaa, wakapata kazi wote, uzee wako ukawa mzuri. Ni kwa sababu ulikuwa unapiga step za Kimoravia. Hizi step za Kimoravia ni wapendwa, tusiziache. Nimeona shirika nyingi zimewatoa watu kupitia hii madhabahu kuingia na kutoka, tunapocheka kama wajinga. Sisi sio wajinga. Amina wapendwa. Yaani tunapokusanyika hapa tunaweka mikesho, hatujaja kupoteza muda. Mungu anaheshimu hilo. Na ndio maana kuna watu mpaka leo walipoacha tu kwaya, wengine wamekuwa walevi wa ovyo, wengine wamekufa, wengine wamepatwa na mambo magumu, wengine maisha magumu. Lakini sisi tunavyoimba hivi pamoja na kupanga kwetu hatujawahi lala njaa. Ni kwa sababu tumemheshimu Mungu. Amina wapendwa. Nini kinafanyika ukiuzoelea wokovu? Ukizoelea wokovu, kinachofanyika ni mauti. Tusizoelee kwaya. Amina wapendwa. Tusizoelee utumishi. Ukiuzoelea tu, ukiona una hali ya kuzoelea, ita watu, piga kelele ili nivuruge vipindi, ita watumishi wa Mungu. Kuna mfano mmoja sehemu fulani hivi. Hiyo sehemu ilikuwa ni karibu na mbuga za wanyama. Kuna simba wakali wanazunguka hicho kijiji. Kwa kuna mipaka waliwekeana wana kijiji kwamba ukifika muda fulani wote tuwepo wapi? Ndani. Waliowahi kukaa mazingira ya wanyama wanajua hilo. Amina wapendwa. Sasa wakaweka na mikakati yao kwamba ikitokea mwenzetu mmoja ameshambuliwa na simba, nini kifanyike? Amina wapendwa. Wakatengeneza utaratibu wao kwamba tutakuwa tunakusanyana. Nasikia sasa kwa sababu mimi sija